Tamasha linaloandaliwa na Tulia Trust Foundation limezindua usajili wa vikundi vitakavyoshiriki katika mashindano ya tamasha la Tulia Trust Traditional Dances Festival TTDF kwa msimu wa mwaka 2018. Akizungumza na vyombo vya habari Oktoba 30 jijini Dar es Salaam, mwanzilishi wa mfuko huu ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Tanzania, Dr. Tulia Ackson, amezindua mashindano hayo na kuvitaka vikundi mbalimbali kujisajili mapema kwa ajili ya mashindano hayo yanayotarajiwa kufanyika mapema Septemba mwakani.
Kwa hivyo lengo letu kubwa ni kuuenzi utamaduni wetu, na tunafahamu utamaduni ni jambo pana sana, lina mambo ya ngoma kama hivi, linazo pia lina chakula, lina mavazi, lakini sisi tumejikita kwenye eneo la ngoma, na pengine huko baadaye tunaweza sasa kuongeza mambo mengine ambayo yako katika utamaduni. Kwa hivyo tunapenda kuhusisha hizi ngoma za jadi na utalii. Huo ni mfano. Sasa katika kuhusisha kwetu ngoma za jadi na utalii wa kiutamaduni, sisi wote tunafahamu kwamba utalii nchi hii unatuletea fedha za kigeni. Na mtu akishakuja Tanzania akaenda kwenye mbuga zetu za wanyama atakuwa ameshawaona wanyama. Sasa kesho kutwa tena unataka aje aende tena akaone wanyama. Kwa hiyo sisi tunapenda tumuonyeshe kwamba tunayo mambo mengi ambayo yeye hajapata fursa ya kuyaona. Kwa hiyo akija, badala ya kwenda nchi nyingine ambayo pengine ataona wanyama tu, akija huku nchini kwetu tutampeleka akaone wanyama, lakini pia aone utamaduni wetu tunaendeleaje sisi kama nchi.
Aidha, Dr. Tulia amewashukuru wadhamini wote wa tamasha hilo ikiwemo Mwananchi Communication Limited ambayo imeonyesha tamasha hilo kwa kipindi chote cha siku tatu. Naye mkurugenzi wa Air Tanzania Ladislaus Matindi amesema wataendelea kufadhili tamasha hilo kwa kuwa linautangaza utamaduni wa ndani na kuendeleza, hivyo kuwavutia watalii.
Tukuahidi tu kwamba Air Tanzania sasa hivi inakwenda katika vituo 10 vya ndani na kimoja cha nje, na hivi karibuni tu tutafungua vituo vingine vitatu kwa nje, yani international, na huenda tukaongeza viwili kwa ndani. Hivyo swala lako au vision yako inaendana na vision yetu. Tutakuletea watu kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania, lakini kama alivyotuambia mwakilishi wa naibu waziri kwamba hatutaki liwe ni swala la kitaifa, tunataka liwe swala la kimataifa, na kama na wewe ulivyotuahidi kwamba ni nia ya kukuza utalii, Air Tanzania vigezo vyake vikubwa vya biashara ni kuwezesha utalii wa Mtanzania, kufanya utalii wa Mtanzania uwe kwa ajili ya faida ya Watanzania na sio kwa ajili ya faida ya watu wengine ambao kwa sasa ndio wanauwezesha.